Na moja kwa moja kutoka Kambarage Stadium Shinyanga, ni kanda ya Ziwa, ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, JKT Tanzania, timu rasmi kabisa ya taasisi ya Jeshi la Kujenga Taifa, wakiwaalika dimbani Kagera Sugar, wana Mkurukumbi kutoka Misenyi mkoani Kagera. Timu ndio zinatoka kule ndani hivi sasa kama kawaida, wenyeji wa mchezo huu JKT Tanzania kama ambavyo nimekufahamisha, bao walikuwa nyumbani na hapana shaka ya aina yoyote tunataraji kuona mchezo mzuri kuanzia hivi sasa, lakini uwanja wa Majimaji Songea. Naam, karibu katika kabumbu dakika 45 za kwanza. Anaiweka ndani huku, mwamuzi anaashiria kuwa ni foul. Walinzi wa timu ya Kagera walizembea kuondosha mpira ule na mlinda mlango amecheza Al-Jihad Meki. Kanyaga tena taratibu na kwenda, bado anajaribu kutengeneza mipango. JKT Tanzania anachezwa kule, kona anaiweka vizuri, kona ni ya bara, nawekwa kona kule maridadi kabisa, na kona kule anaijaza huku. Haya, refari anasema twende, lakini kanuni huwa zinaboreshwa. Jaribu kutengeneza utaratibu mzuri. Edward Songo ya tatu, Saidi Hamisi Ndemla, bila shaka yuko pale maridadi kabisa, anajazwa huku. Michezo miwili, kila timu imeshinda mchezo mmoja, miwili wamepoteza. Mazingira mazuri na hesabu za mapema mapema zaidi katika Disani anaiweka ndani kule, bado anacheza, anapangua goalkeeper Ismail Saleh. Hassan Nasr Maulid anaiweka tena, jaza mpira mrefu, kona wa Kagera Sugar katika milingoti mitatu ile. Hassan Nasr Maulid aliitenga vizuri, pinda mlango akacheza mpira ule na light. Datus Peter anaiweka vizuri sasa, huku nagongwa tena. Disani anaiweka huko, goalkeeper anacheza Ismail Saleh alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuudhibiti mpira ule. Chezeka madhambi. Hassan Dilunga ameonywa kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Hassan Musa anapokelewa ile ngoma vizuri, foul, kipenga kimepulizwa. Edward Songo yuko kwenye wakati mgumu, wote wapigaji wazuri. Haya, anaiweka vizuri maridadi kule na kupoteza nafasi ile, ilinyanyuliwa ile maridadi kabisa, na mpira ni mapumziko. Dakika 45 za kwanza zimekamilika. Makosa na hebu tuone sasa Anwar Jabir katika safu ile ya ushambuliaji. Karibu katika dakika 45 nyingine. Ule mpira sasa. Haya, Disani, David Bryson nawekwa tena, tengeneza kule, anacheza nafasi ile kwa timu ya JKT Tanzania. Imechezeka madhambi. 6-2 Sabiro aliutengeneza ule mpira kwa Hassan Saleh. David Bryson cheza mpira ule unakwenda nje na alijaribu. Haya, mpira wa adhabu unapigwa sasa na kuwekwa ndani kule, lango la Kagera linabaki kuwa salama, lakini kibendera Galiwango. Disani anajaza huku, Anwar Jabir cheza mpira unakwenda nje, goal kick. Tanzania anaiweka katika nafasi nzuri sasa, anaingia ndani huku, refari anamwambia amka baba, anaweka tena maridadi kabisa, inakuja kugongwa ile ngoma, bado analala, nafasi ni foul, wakati goalkeeper Akipanga safu yake ya ulinzi Maulid. Haya, anaiweka kule ndefu, anacheza maridadi kabisa, goalkeeper anapangua kona, alinyoosha ile saidi ya Misi Ndemla. Anacheza Hassan Kapalata, joka tena, bado nafasi ile anachezwa kule, bado penalty, ni penalty wanapata JKT Tanzania, anafunika mwamuzi. Ni juhudi binafsi za wachezaji wa timu ya JKT Tanzania. Hassan Kapalata aliudondosha ule mpira, anakwenda kupiga Daniel Lyanga, pengine tunaweza tukasema ni ya dhahabu. Lyanga, bao la kwanza kwa JKT Tanzania wakiwa nyumbani, na ni pengine baadhi ya mashabiki walikuwa wakikata tamaa na kudhani kwamba huenda pambano hili likamalizika kwa sare. Penalty ambayo Daniel Lyanga alionekana kufanya pia hajizi, pengine kumhadaa mlinda mlango na kuiandikia timu yake JKT Tanzania bao la kuongoza. Haya, nawekwa pale, wanasawazisha. Huwezi kuamini, huwezi kuamini, 1-1, 1-1. Matokeo ya kushangaza katika uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga. Bao la timu ya JKT Tanzania linadumu kwa sekunde kadhaa tu. Malale 50 aamini kinachotokea hivi sasa. Wameama upande wa JKT na kuishangilia Kagera Sugar. Kabumbu inamalizika, mchezo wenye matokeo ya kustaajabisha unamalizika katika dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Dakika 90 zinamalizika, JKT Tanzania 1, Kagera Sugar 1. Asante na kwaherini.
Azam TV, burudani kwa wote.